Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo zinatoka kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Baba Levo, Mwijaku pamoja na Diamond Platnumz. Mwijaku bana alikuwa na Baba Levo wako ndani ya gari. Sasa siku ya jana tunafahamu video ya kwake Mondi yatapita iliweza kutoka rasmi. Sasa Mwijaku bana kumbe ni mtu ambaye huwa anamfuatilia sana Mondi. Sema tu ni kwamba huwa anajitoa ufahamu, anajiamua tu kuja kumuongelea vibaya vitu kama hivyo, lakini anafuatilia sana. Sasa Baba Levo akawa amechukua simu yake akaanza kumrekodi, akaanza kumchukua video Mwijaku. Mwijaku alikuwa anafungua, ameingia YouTube akafungua ile video ya Mondi akaanza kusikiliza. Sasa Baba Levo bana akawa amemwambia kwamba he, kumbe wako unasikiliza nyimbo zake alafu unakuja kujitoa ufahamu baadaye unaanza kumtukana. Mwijaku baada ya kuona vile amegundulika akaona aibu kweli kweli, akabidi akanseli haraka haraka, alafu akamzuia Baba Levo asichukue hiyo video. Lakini ukweli kwa tumeshajua kwamba kumbe mwamba bana huwa anajikutaga kumpondea Mondi vibaya na mtukana, anasema kwamba hajui kuimba, mara video mbovu. Kumbe anakuwa ameshaitazama, ameangalia mara mbili mbili, amerudia mara tatu tatu, ndio baadaye anakuja kutoa sema, anakuja kwanza kukosoa na kusema kwamba hii video ni mbovu, hakuna video hapo, haina uzuri wowote, lakini anakuwa ameshaiangalia zaidi ya mara moja. Sasa hebu tuangalie kwanza video ambayo Baba Levo ameweza kupost kwenye page yake ya Instagram, akimuonyesha Mwijaku alikuwa akiangalia video ya Mondi na anafurahia kabisa, anaenjoy kabisa, anafurahia. Unaona hadi mpaka ana zoom hatua ya mwisho anamwangalia mshikaji jinsi alivyokuwa anaimba na anakimbiza anafanya vizuri kweli kweli. Hebu tuangalie kwanza video hapo.
Kumbe unaangaliaga mbwa. Tulia basi. Enjoy good music. Enjoy good music. Kumbe unaangaliaga mbwa. Tulia basi. Enjoy good music. Enjoy good music.
Ametoka kuangalia. Huyu hapa akaja sema, Mwijaku akaja kumwambia kwamba Baba Levo akamwambia kwamba wewe ni mnafiki mkubwa, huyu video yatapita imempepetesha kweli kweli, imemtepetesha kweli kweli, afu akacheka. Anajifanyaga huwa haangalii video za Mondi, kumbe ndo shabiki kabisa mkubwa wa Mondi. Anaangalia video zake tena sana tu. Wasema hata kama lakini huyu sio mtu mzuri kwa Mondi, nawaambieni tu. Mwijaku sio mtu mzuri kabisa. Wasema ila ukweli ni kwamba hiyo video kakopi Mondi. Asema yani nyie majamaa mnatufanyaga sie ni mazwazwa, mnajichetuaga kumbe mko kitu kimoja. Baba Levo na Mwijaku nyie ni watu ambao mna issue zenu moja kabisa na mnajuana. Hata hii video mmepangana tu kwamba wewe chukua video afu mimi nijifanye naangalia hii video ya Mondi ili tu trend. Nyie tunawajua akili zenu, tunawajua sana. Wasa kwamba Baba Levo, picha ulioweka DP nimezoom nikagundua mwenzetu huna pua, ila una nose. Wasa kwamba tajiri kama tajiri Birevo bar unakaa estate umepoa baba, si umepoa sana. Wasema unajifanya huoni kumbe anaona, mdomo kawachama kweli kweli. Kumbe huwa anamfuatilia Mondi, anamfuatilia kweli kweli kwa kitu ambacho huwa anakifanya. Asema sema nini, amepata mhao kweli, ameona aibu maskini wa Mungu. Sasa ungemwacha hadi mwisho, maana brother akafumbua hadi mdomo maskini wa Mungu, amefurahia video kali. Asema yani inaitwa Otimbi Otimbi leo. Wakikutana mambo yanakuwa ni burudani kabisa. Baba Levo na Mwijaku nawapenda sana. Wasema heshima asema heshikamo Tanzania, mbona sisi wana East Africa tupendani? Bro, kwa nini tuwe na chuki wenyewe kwa wenyewe kama nyie wazee fakti? Kwa nini Diamond awe mtu wa kuchukiwa na watu? Amewatoa kwenye njaa, baadaye mnakuja kumtukana.
Hasa sasa wewe Mwijaku. Makonde pia akatolewa kwenye njaa, lakini leo hii amekuwa mtu ambaye anamtukana. Lakini kumbukeni sio vizuri na umheshimu mtu ambaye alikutoa kwenye shida. Lakini nyie upande wenu umeshakataa kabisa. Ise kuheshimiana. Wasema Simba ni kama maji tu, usipooga utakunywa. Anajifanya hamkubali, lakini ukweli ni kwamba anampenda kimoyomoyo, anamkubali na mziki wake anaofuatilia tena sana tu. Wasema Mungu awatunze kiukweli, nawapenda mno nyie, nawapenda sana hakika, nafurahia sana kila siku nikiwaona. Kwamba yatapita akienda wapi jamani, tulia ya kunyosha wewe. Na mdomo alivyofumua jamani, ameachama kweli kweli. Video inazidi inamuingia taratibu, ngoma ni kali, ameielewa. Hakuna ujanja hapo. Wasa kwamba huyu jamaa mwache, hana shida, anatumia akili sana kumponda Diamond, ila anampenda mno na naweza nikasema kwamba ni shabiki kuliko hata wewe. Mwijaku ni shabiki kuliko wewe Baba Levo, okay? Sasa Baba Levo, ukiendelea kuishi na huyu jamaa, maisha yako ya Wasafi yako hatarini. Huyu jamaa ni mnafiki sana, huyu jamaa haeleweki. Ukiendelea kuwa naye muda si mrefu utafukuzwa pale Wasafi, kwa sababu pia huyu jamaa atakushawishi kufanya mambo ya kijinga na mwisho wa siku utaondolewa pale Wasafi. Lakini Baba Levo ni mtu mkubwa, kwamba akili yake ya sasa hivi anashikiwa kweli, aanze kushikiwa akili na Mwijaku sidhani, lakini inawezekana. Wanasema kwamba da, nimecheka kweli kweli, huyu jamaa ni shabiki mkubwa wa Mondi. Lakini ndo hivyo tu, anajitoaga ufahamu na kujishetua, kujifanya Mondi eti amjui, mara anatoa nyimbo mbovu, kumbe anampenda mpaka anachama mdomo hivyo. Jamani, I say ni aibu. Nasema tena anaangalia mpaka na mdomo amewaachia. Wasema ni wajinga, ndo maana mnaitwa machawa tu, kila siku mnajikombakomba kwa mwanaume mwenzenu ambaye mnamzidi miaka. Nasema kati ya ngoma ya Tapita na ngoma ya Never Give Up ya Harmonize, je, ipi ni nzuri? Jamani tuambieni. Ila jamani, tukienda mbele kurudi nyuma, Never Give Up, bonge la ngoma kwa kweli, liko vizuri sana. Sasa kwamba nimeangalia hii video zaidi ya mara 10. Najua Diamond anajua sana na ni mbunifu sana. Kwa kweli nampa big up sana kwa hii ngoma ameutendea haki kweli kweli. Kwa sababu Baba Levo Konde kawaomba msamaha Rwanda eti Simba hajaenda kufanya show. Hivi umeiona hiyo video? Aha, wasema mafala sana huyu, wasema ni wapuzi sana nyie. Wasema fundi manyumba bila voba, wewe ni noma kweli kweli. Sema mnapendeza sana kwenye huo umoja wenu, mko vizuri mno. Nawapenda siku zote na nawashabikia. Msije mkatengana basi na nyie, maana sisi tunawapenda sana. Kwamba wasije wakatengana maana wanawapenda sana kweli kweli. Okay, sio mbaya, mpendane hivyo hivyo, mdumu kwa sababu watu wanawapenda pia. Bwana, mimi sio mwongeaji sana, sijui una maoni gani? Wewe comment yako chini sasa nao, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kutembelea channel hii ya Together Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maanisha kwa subscribe, inatokea alama kengele, unagusa mara moja, maana hapo unakuwa turn on notification, so kila tunapopostia basi unakuwa mtu wa kwanza kabisa kila siku kupata taarifa zetu kwa wakati. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia. Mimi naitwa Kelly na ni mtu pekee ambaye anakuletea update zote kila siku kwa wakati sahihi. Tukutane baadaye endapo Jah akibless tena. Tukutane baadaye tena kwa more info zaidi.